Bana, tunakiwasha na maskani kuu Jumamosi hii ndo tunakiwasha zaidi pale, itakuwa ni noma sana.
Yes, officer.
Napokea simu nyingi sana za baadhi ya artists wakitaka kujoin kwenye mchongo. Imefika hatua ambayo nahisi sasa ile 10,000 kama vipi ishaisha, yani kwa list tu ya masuperstar wanaopenda hip hop ambao watakuwepo, kwa washikaji zangu ambao watakuja na 10,000 10,000 zao, ukifika tu mlangoni mastar ambao utakutana nao ni 10 ilishaisha. Asa imagine unakuja unapewa na dose tena ya michano kutoka kwa washikaji zetu ambao wamepatikana kwenye zile maskani kuu kadhaa ambazo tulikuwa nazo, lakini pia wanakutana na cypher ya washikaji 10 wamechana kwenye dundo moja la Mr. T Touch. Inakuwa noma sana washikaji zangu. Sasa wewe unachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kusave time yako, kusave pesa yako, kwa sababu Jumamosi ndo chimbo pekee la kiburudani tutakokuwa nalo kwenye nchi hii. Yaani Jumamosi shughuli zote za kitaifa zinasimama kwa ajili ya jambo moja tu. Na of course siku zote wanasemaga fupi tamu.
Maskani kuu.
Mchongo unaanza saa 12, saa 5 tumechimba.
Kama
Mambo ya sita si siku inapinduka.
Mambo ya saa 6 jamani, si kwetu wala.
Mambo ya gizani. Sisi ni watu wa nuru.
Kabisa.
Kwa kweli.
Yeah, Ofea ndo hii hapa. Story ni nyingi sana. Kikubwa ambacho tunakifanya hapa ni kuhakikisha kwamba tunapiga zile highlights kuelekea tarehe ya 5 ya mwezi wa 4 2025 hapo kesho kutwa tu Jumamosi. Tunaendelea kukukumbusha kwamba ni sehemu moja tu ambapo tunakutana Jango Beach pale na panafikika kiurahisi. Nilikupa location ya kutokea hapa around na Mwenge hapa kama junction hivi kuelekea njia ya Tegeta pia na rodi nyinginezo nyingi ambazo zinaelekea kule Jango Beach.
Si ndio?
Baadaye baadaye pia nitakukumbusha hilo, lakini kwenye off air tuko na washikaji zetu ambao pia wamewahi kupita kwenye hii platform na wanaizungumzia vipi, ndo kitu ambacho unatakiwa utege sikio lako uweze kufahamu.
Sasa hivi.
Tuko na Salmin Swaga hapa moja kati ya vijana ambao wana elimu ya kutosha kwenye kile ambacho anakifanya.
Absolutely.
Kwa maana ni msomi, mwanazuoni, lakini pia muziki wa rap ama hip hop ambao anaufanya, anajua kitu gani anakifanya pia.
Si ndio sasa?
Kupitia off air, yeye inabidi atuchane mwanetu kwamba anazungumzia vipi ili wazo la dakika 10 za maangamizi, kwa sababu yeye ni miongoni mwa washikaji ambao wamepita na wameshine pia.
Dakika 10 za Maangamizi actually ni kipindi kimoja kizuri sana cha hip hop na kimelenga kuinua wasanii wachanga na wasanii wakubwa zaidi kwenye kupushi game yetu ya hip hop mbele, na ni kipindi ambacho hakijawahi kutokea kwa kweli kwenye radio station yoyote. So shout out to East Africa kwa kukuja na hili wazo la kitu kama hiki. Tumepata kuona wasanii wengi sana wakionyesha vipaji vyao, kwa sababu unajua wasanii wengi wanaweza kufanya verse moja moja, lakini hawawezi kuchana kama wapewe dakika 10 nzima kwenye hiyo, na hicho ni kitu ambacho mashabiki wengi ni flavor ambayo mashabiki wengi wanaikosa. So kwa EastAfricaRadio kuanzisha kipindi cha dakika 10 za maangamizi, hiyo segment kiukweli nadhani imesaidia sana, imewapa sana motisha wasanii wengine, hata kama ni wadogo, wanakuwa pia wanatamani kushiriki kwenye dakika 10 za maangamizi kwa sababu wanaamini kipaji chao kinaweza kikaonekana. So shout out to you guys kwa kufanya kitu kikubwa na kwa kurevolutionize hip hop kwa staili hiyo.
That's Salmin Swags, ladies and gentlemen, brothers and sisters, kutoka oh my God, OMG represented.
OMG.
Noma sana.
Yeah.
Umemsikia venyewe ambavyo yeye anathubutu kukiri kwamba dakika 10 za maangamizi imekuwa ni platform kubwa, segment bora kuwahi kutokea kwenye taifa hili. Vitu kama hivi kakaangu pia ndo vya kuzungumza kwamba kuwahi kutokea.
Bado uko na hiyo?
Bana, utamaliza lini? Tuko mwezi mpya sasa.
Mpaka kieleweke. Yaani mpaka uelewe somo.
Vita ni endelevu hii.
Ama hakika watu hawamwachii Mungu, wanamalizana nao wenyewe. Tumemsikia hapo Salmini akizungumza, lakini huenda ukawa umemiss au ulipitwa na the ambavyo alikuwa na rap kupitia dakika 10 za maangamizi. Tuko na mchongo wake hapa ambao the ambayo yeye aliangamiza, na ni mmoja kati ya watu ambao walishawahi kutokea pia wakakiangamiza vizuri kupitia dakika 10 za maangamizi.
Lifikiri kuna maneno kama bingi, sijui kununa kisa sijauona mpunga kwa dingi. Sina swaga nyingi na miakili mingi mingi, kanilipata diploma nilipokuwa shule ya msingi miaka mingi. Lishambiwa tumia kichwa tema melody, kila kunapokucha kaza uje kuepuka FLOD. Nikaanza kusoma nikiwa na one rule method na respect ikonoma radio wanna play the record. Sala kwa baba mwanga ndotoni unaiona nuru, vesi na ukali wa panga la maandiko haikufuru. I pray for someday Kanumba tamwona lulu, huhitaji kitabu kuona majabu wa darasa huru. So fikiri kuhusu mimi, mimi nafikiria mwingine, na ukija kwingine nafanya kudrill kama shine, keeping it real. Siwezi piga grill, sina sime, so chill, you never feel, sinipime.
Hii ni East Africa Radio.
Basi ndivyo ambavyo Salmin Swags alihakikisha kwamba anafanya vitu vyake kwenye dakika zake 10 ambazo alipewa. And by the way, dakika 10 zao za maangamizi walizipigaga mtungo Walipiga OMG.
Kama OMG. Kama sikosei hivi alikuwa Stikiz pia nyuma nyuma pale anaangalia vijana hivi.
Kabla hawajatoka.
Yes, kwenye
Nikikumbuka nachoka.
ndo mwanzo huo bana kujipata pia.
Anyway. Si ndio sasa
Of course. So umemsikia Salmin the way ambavyo ameizungumzia dakika 10 za maangamizi ikiwa ni platform bora, lakini pia umesikia alichokifanya yeye wakati alipokuja kwenye dakika 10 za maangamizi.
alipopita.
Vijana wengi, asilimia nyingi wamepita kwenye dakika 10 za maangamizi. Brothers wetu asilimia nyingi ambao wapo kwenye hip hop wamepita kwenye dakika 10 za maangamizi. Expect wachache sana kina Nay wa Mitego ambao walikuwa wakikimbia kimbia. Na nitahakikisha pia nao wanapita kwenye dakika 10 za maangamizi.
Ha, lazima wapite.
Yaani ili uwe rapa bora kwenye nchi hii, usipopita dakika 10 za maangamizi huwezi kuwa rapa bora. Hiyo ndo tumelipitisha hivyo. Hamtaki shauri lenu. Ili uwe rapa bora, uwe mtu wa hip hop bora, lazima upite dakika 10 za maangamizi. Zile dakika 10 tukukabidhi uonyeshe wewe ni noma.
All right.
Ukishindwa kumaliza dakika 10, get out of here.
Hiyo ya Nay wa Mitego hivi, Dogo Janja Janjana anatamani sana awepo hapo pia live
Dakika 10 za
Of course.
studio
So Baba Yaga,
maangamizi.
akiwa anazipiga zile.
endelea kujinoa. Hii uje uangamize dakika 10.
Oya. Ni 10 mnazungumzia.
Baba Yaga pia atakuwepo tarehe 5 pale Jango Beach.
Mnazungumzia dakika 10. Sio verse moja, dakika 10 tuna
Dakika 10.
Salmini amekwambia hapo
Sasa mimi dakika 10 za maangamizi naweza nikachana mwenyewe. Hao wenyewe wanashindwa kitu gani?
kwamba tukupe.
Mtaamua nyinyi.
Tutakupa sikio pale Jango Beach,
Semeni, leteni maneno.
Shughuli sije karibika hapa.
maskani kuu. Tutakupa maskani kuu.
Haya, awesome.
Bana, tuko na NACHA Nacha.
Yeah.
Nacha.
Yeye pia ni moja ya kijana ambaye amepita kwenye dakika 10 za maangamizi. Alifanya mbaya, aliangamiza kweli kweli. Na nathubutu kusema kwamba yeye ni moja ya ma storytelling bora, ma poetrician.
Poetry. Hapo nashuka, spandi, hilo basi.
Kuna lile poem lake moja alilichapa lile, akanyoa upara hivi kuna dadeki. Nikasema kweli sanaa ni sanaa.
Lazima uendane na unachokifanya.
Mimi kisa tu kuimba ninyoe upara.
Ha? Watu waling'olewa mpaka meno.
Ni uweni.
Kisa filamu. Anyway, sasa natokea.
Sema inatokea kwa sababu ni ubunifu by the way, unajua.
Eti ni uweni.
Ni inatokea, inategemea upo na ufanisi kiasi gani kwenye engo hiyo, kwa sababu kuna watu ambao wanaigiza, inatakiwa aigize kama chizi. So you have to look like a cheesy by the way. Ukiigiza kama tajiri you have to look like a rich.
Tajiri pia.
Ukiwaambiwa uigize kama Mwajuma cha Utundu inabidi kweli ucharuke kweli kweli, unajua.
Uwe cha utundu.
Kwa hiyo venyewe ambavyo muda unazidi kwenda kwenye kazi yako, ikihitajika bwana Piwa siku ya Planet Bongo tuhitaji unyoe udongo, utakula pala.
Vitu vyangu hivi. Si ndio watu wa hip hop wanataka hivyo.
Sasa je, ofisa. Uff.
Sawa, chanzo cha maskani kuu ambayo tutaifanya tarehe 5 pale Jango Beach, ni dakika 10 za maangamizi. Kila mtu anakubaliana na hilo
Ndio.
Yeah.
eh?
Of course.
Na tumeshasema hapa wamepita watu kibao na ni marapa bora kabisa. Mara baada ya kutoka hapo wameshine bright like diamonds kusema ukweli. Nacha ni miongoni mwa wasanii ambao pia wamepita hapa. Zile dakika 10 za maangamizi waliziangamiza kweli kweli. Sasa anazizungumziaje yeye pia kama miongoni mwa watu ambao wamepita hapa kuelekea maskani kuu tarehe 5 pale Jango Beach? We have Nacha Awesome.
Napendaga by the way anavyojitaja Nacha. NACHA Nacha.
Yeah, awesome.
Huyu hapa kupitia Planet Bongo.
Mimi kwangu dakika 10 za maangamizi naiheshimu kwa sababu ni moja ya platform ambayo imefanikiwa kuzalisha ma rappers wengi ambao wapo sasa hivi new generation. Mimi ni moja ya watu ambao nimepita 10 za maangamizi zile za mwanzo kabisa, zile mwanzoni pale, na mimi nikiwa ni mmoja wapo. Na kipindi kile 10 za maangamizi zilikuwa ziko tight sana, kwa sababu zilikuwa ndo mpya na zilikuwa zinapitisha cream fulani ambayo iko mainstream, unanielewa? Sasa mimi kipindi kile ni mmoja ya watu ambao nilikuwa ndo na wimbo mmoja kama na nyimbo mbili nadhani redioni. Kwa hivyo kwanza nimekuja kufanya 10 za maangamizi nikiwa na wimbo, nakuja kutambulisha wimbo ambao ndo wimbo wangu wa pili kwenye career yangu ya music. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilikuwa ni mtu mpya. Kiukweli imenisaidia sana, ilinitengenezea uaminifu, ilinikutanisha na mashabiki wengi wa muziki ambao mimi nafanya. Ilinipa uaminifu kwa mashabiki kwamba mi pia ni moja ya marapa wakali ambao natakiwa kupewa hiyo, kwa sababu ndo nilikuwa naanza anza kipindi hiko. Kwa hivyo kwangu mimi ina historia kubwa, ina heshima kubwa, na najivunia sana kuwa ni miongoni mwa watu ambao niliweza kupita kwenye dakika 10 za maangamizi za East Africa Radio, Planet Bongo.
Asante nyingi sana kwa Planet Bongo, asante nyingi sana kwa East Africa Radio, asante nyingi sana kwa Wote ambao wamekuwa wakiheshimu dakika 10 za maangamizi na kuthibitisha ubora wa vijana wengi sana. Mara kadhaa tumekuwa tukisema hapo kwamba kama unakubali kipaji cha huyu bwana, kuna mashavu mengi yanatokea.
Yes.
Kuna watu ambao wamekuja hapa wamechana, hawana hit song yoyote, wamekuja hapa wanablessiwa kwa sababu fulani kamsikia dakika 10 za maangamizi. So hii ni chimbo fulani la hip hop Tanzania, yani ni sehemu yao ya kuenjoy, and that's why tukaona isiwe case tusumbuane sana, tusiwaumize sana, kwa sababu dakika 10 za maangamizi ni Monday only kwa katika wiki, ni Jumatatu tu kwenye siku 7.
You see that?
That means kwamba kwa mwezi kuna Jumatatu 4 tu.
Yes.
Si tukaona isiwe case to add kitu kingine ambacho kinaweza kukutanisha watu wengi. Kwa nini kwenye mwezi wapatikane vijana 4 tu? And that's why tunakuja na maskani kuu ambayo itakuwa kila mwisho wa mwezi tunafanya jambo moja kwa ajili ya kukutanisha vijana, kama ambavyo tunaanza Jumamosi hii. Watu wanaojua hip hop, kama unajua una talanta ya kuchana, kama unajua wewe ni bora sana kwenye michano, dondoka zako pale Jango Beach, Kunduchi, Dar es Salaam Jumamosi hii. Watu wabaya wote tutakuwepo eneo hilo kwa ajili ya kuenjoy burudani ya hip hop. Watu wabaya wote, namzungumzia mtu kama Disaster Vina, utampata pale kwenye maskani kuu. Kama unajua wewe ni mtu wa hip hop, dondoka pale. Mtu kama Joh Makini, mtu kama G Nako, G Wara Wara Kankala atakuwepo pale. Lodize, uff, atakuwepo pale. Sasa wewe unamtaka nani sasa?
Labda wewe.
Mimi nipo.
Basi sawa.
Sasa shida nani?
Shughuli shaisha.
Au anamtaka Febi?
Yupo.
Nipo pia.
Nasikia kwa mbali anasema Piwa asije, atakuja.
Sawa, sasa tumesema vile ambavyo platform ya dakika 10 za maangamizi imewatoa ma superstar good rappers hapa Bongo bana.
Yeah.
Na ni Jumatatu tu, lakini kuna celebrity kibao wamepita hapa, tunaona vile ambavyo ehe.
For sure, for sure.
Sasa kama hauwajui, tunaomba Nacha akutajie, uwasikie na uelewe kwamba wale wamepita hapa pia.
Si ndio? Basi Nacha huyo hapa
Akitaja.
akisoma mswada.
Imewapa watu wengi tu, imempa platform Manengo pia ilimpa platform Rapcha, ilimpa platform Bando MC, ilimpa platform Maarifa, ilimpa platform na wengine wengine wengi, design kama hiyo. Kwa hiyo hawa tu ni wachache ambao walipata platform kupitia Kumi za Maangamizi na ni marapa ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi na wana mashabiki. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo dakika 10 za maangamizi kwenye game ya rap ya nchi yetu ina mchango wa moja kwa moja wa asilimia kubwa, hata kama watu wakishindwa kurecognize, lakini mioyo ya wasanii wa rap, lakini mashabiki pia wanafahamu ukweli kwamba dakika 10 za maangamizi ni moja ya platform ambayo imesupport sana game yetu ya Bongo Flava, hususan category ya rap.
Hii ni EastAfricaRadio. Hii ni Planet Bongo.
Sasa umesikia listi ilivyo ndefu eh? Umeona venyewe ambavyo kiwanda cha muziki kimejawa na vijana wengi kutoka dakika 10 za maangamizi.
Hapo kuna mtu kama sasa mpaka Rapcha kumbe alipita pale.
Wewe, kapita
Oh, mpaka Bando.
Kaka Manengo.
Godzilla hapa dakika 10 za maangamizi, kapita King Zizi, kapita Godzilla hapa.
Mpaka Manengo. Wamepita. Sasa je.
Kapita mheshimiwa hapo juu ni wa pili.
Kapita Mwana FA alishakuja kwenye heshima ya Bongo Flava akachana chana sana.
Yeah.
Alikuwa anazitamani by the dakika 10. Na Mheshimiwa Naibu Waziri wa
Okay.
Nafasi bado ipo.
Utamaduni, Sanaa na Michezo, sasa hivi tunajua kwamba uko busy sana, ratiba zimekuwa nyingi sana.
Nafasi bado ipo.
Lakini sasa tunaomba tenga siku yako moja, dondoka dakika 10 maangamizi uchane, afu uje uendelee na shughuli zako.
Si ndio?
Tukupitishe rasmi, uendelee na mambo yako mengine.
Wazo zuri.
Mheshimiwa, dakika 10 za maangamizi zipo kwa ajili yako.
Wazo zuri.
Dondoka, tufanye jambo, tufanye jambo. Hamisi Mwinjuma Mwana FA, najua venyewe ambavyo watafanya hiyo siku. Maana atafanya komoa kama zile penalti anazopigaga.
Na watu wanakuwa wamemisi.
Si ndio?
Sasa
Bana tuchane tusichane?
Unataka kuchana?
Tuchane.
tuchane.
Nacha anachana.
Kwani usimwanzishie?
Ngoja kwanza.
Tumwanzie nani?
Na biti hilo.
Ibiti imekaa kinani sana. So hip hop.
Bana Nacha alipita.
Well, six, by the way, miaka kama miaka 6 hivi iliyopita amepita hapa.
Miaka 6 hivi
Sasa ulimiss kumsikiza kwenye dakika 10 za maangamizi Nacha Awesome huyo hapo, ona alivyoua.
Hiki ndicho ambacho alikifanya back in the days akiwa na ngoma moja tu
Alikifanya. Oh yeah. Tena
Yeah.
mainstream ambayo imetoka.
alikuwa amekuja kuitambulisha hiyo ngoma yake, akapewa dakika 10 za maangamizi Pharmacy Alan.
Si ndio? Ndo akafanya hiki hapa hiki.
Yeah.
Hem, tumsikie.
Haji kulala geto na nzala, vesi zangu zinatibu hadi mba harara. Machiza weshiwi chuki na nongwa, na kama hujui natembea peku mjomba. Nenda staki shari ukonga, aisena kesi nyingi, maana geto na gonga. Mwanangu kuwa nikutume wapi mitumba Karume. Kisha jitume, umezaliwa kidume, kwa hiyo kukoboa kusaga kazi ya mwanaume mashine. Pia zao ni kubisha bila sababu, na pia sikia, Mungu hachezewi, ni makosa naweza jua unamwomba lodi, kumbe lodi lofa. Napiga nje box wa kibana, alafu nakula embe chungwa na ukonga banana.
Another one, another one, another one.
It's
Touch, touch.
Planet Bongo. It's Planet Bongo.
Balaa, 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 balaa.
Hey, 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 hey.
Hii ni Planet Bongo Live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam.
Yes, I go baby, I go baby, I go baby, I go
We asema ni
Oh.
baby, I go baby, I go baby.
I go Femi, I go Femi. Let's get it. Hey, wow.
Hey, yeah,
Ah, ndo ni chani yani.
Twenzetu.
Okay.
hey,
Okay, let's go.
Ah, bado natafuta mistari.
yeah, hey, yeah, I go baby.
We.
Okay, wacha tena mheshimiwa.
Twenzetu, twenzetu.
Yeah.
Ah.
Wasambaa wamezagaa twende Mdumange, mapishi pwani kisiwani
Du mange.
Hey,
twende Chumange, wakurute kinamura pale mguu pande, kibororoni gurioni shimbo ni mange.
pale mguu pande, ashimboni mange.
Kivumbi, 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 kivumbi.
Koroshorongara rumugari makande, patiki kanga kitenge kaniki, tamwana shimboni kamwenye ule wedi kiujamaa kama azmiola.
Hey, kama Azimiola.
Ah.
Come on.
Hey,
Koroshoronga rumugari makande, patiki kanga kitenge
Hey.
Say what?
kaniki.
Say what?
Hey. Hii ni Planet Bongo Live kutoka Mikocheni, Dar es
Nimesahau. Oh yeah.
Yeah, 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 yeah.
Salaam. And that's February binti Omari, ladies and gentlemen.
Na hii ni rasharasha.
We have pure magic. We have pure magic. Let's do some. Let's do some.
Mataka ni freestyle nifanye nini?
Yes.
Chochote
Fanya chochote kaka. Fanya
Chochote kile.
kile kikubwa kikubwa rap, kikubwa rap.
chochote kaka. Fanya chochote kaka. Tuondoke.
Yes.
Agopiwa.
Hey, go piwa, go piwa, go piwa, go piwa, go piwa, go piwa, go piwa.
Hey. J. J. Yeah, yeah. Ha. Yeah. Sikia, sikia.
Hey, hey.
Niko hapa nafanya maangamizi.
Ndio.
All right.
Kuelekea wapi? Kumi za maangamizi. Hii ni maskani kuu, na kama hujajua hivi vipaji vya rap ndo vinavyosumbua.
We.
Yeah, watakuwepo tu mastaa wengi. Hakikisha unabeba mpaka begi, ila usisahau ile
We.
Okay.
yeah, unakohoa kama konde.
Ehe.
Yeah, wanangu, vitakuwepo msikonde.
Mama.
Kitawaka sana vitalipuka.
All right.
Oya, kila kitu kitakuwepo, hiyo ni mzuka. Mimi na freestyle hapa, sio kwamba sijaandika.
Okay.
Kama hauko hujui ndo natukia tandika.
Okay.
Nimefika Mikocheni saa hizi. Oya, mimi nachana sana tu, mkumbukeni Zizi.
Oh yeah.
Ai, asema nikisema maskani unasema kuu.
Hey.
Maskani,
Cool.
Hey.
maskani. Asema
Cool.
Hey.
nikisema maskani unasema kuu.
Hey.
Maskani, maskani.
Cool.
Cool.
I go Richie.
Sema maskani kuu, kuna vitu vingi sana.
Yes.
Oh yeah.
Mwenzenu mimi nachana bana, sina yana. Siku hiyo pale kati mimi nitapita kama staki, nachana kwenye biti mimi nenda kama mswati.
Oh yeah.
Ruchi msafi, sina vitu vingi kichwani, nachana kwenye biti yani kama na maruani.
Yeah, yona crib ya stanza kama thief kwenye night ikiwa sleep kwa kitanda flow fit kaina fight wanawanda na speed fire conditioning lighter so kila fyavu na bite kana beef na mic na haijalishi kawe mkali zaidi ya mentor wako na enter kwako kama vile umesign for trouble.
Yes. Come on.
Nataka nishukuru Planet Bongo na East Africa. Kwanza nina pause kwanza shughuli na enter hapo tikisa kichwa kufikisha understanding.
Kaka umeandika. Hiyo umeandika.
Yeah.
Hiyo umeandika.
Hey, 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 hey.
Shout out sana kwa Mungu wa miujiza, by the way.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, na hivi ndivyo ambavyo wenzako tuna enjoy na kuburudika at the same time.
Yeah. Hey.
We pia unayo nafasi ya kuja kuenjoy siku ya Jumamosi Jango Beach pale. It's going to be down kwa sababu wenzako tumevurugwa tukachanganyikiwa kabisa kuhusiana na mambo ya hip hop. Watu wa hip hop tumenyooka.
Yeah, yeah.
Hatuna vipengele, labda mje navyo nyinyi matajiri.
Kabisa.
Ndio sasa.
Kiingilio ni bukuteni tu pale mlangoni eh.
Of course.
Hakikisha kwamba ukitoa teni lako aliendi hivi hivi. Unapigwa lokobia mbili una enjoy kama starter.
Kuna dadeki, unatoa simu kwanza.
Yeah, unapigwa kama starter.
A starter, unapata starter.
Hiyo ni starter tu.
Yaani hiyo ni starter.
Kuna dadeki.
Shughuli inaanzia hapo.
Hicho ni kianzio.
Sasa nakwambia kwanza shughuli ina pause kwanza ina enter hapo. Ndio inaingia hapo.
Ah, mambo yenyewe ndo hayo kumbe.
Eh.
Shughuli kupost na kuenter hapo kumbe ndo hiyo.
Ndio hiyo starter.
Okay, sawa. Mimi nimekuelewa.
Bana, noma kabisa. Mashavu mengi sana kwa hiyo mwanetu pia ambao unatuma SMS yako 0683 80 29 66. Nikwambia kwamba ulichokisikia hapa ndicho ambacho wenzako tunakiishi miaka yote, kwa sababu wenzako tunaburudika kufly kupitia Planet Bongo Monday to Friday kuanzia saa 7 kamili Jumatatu hadi Ijumaa hadi saa 10 kamili ndio huwa tunajichimbisha.
Yes sir.
Mtu tatu ndani ya track moja. Februari binti Omari yupo hapa, Pure Magic mwanangu kabisa yuko hapa, maneno kabisa msafi ni moko maji anakuwa analoana hapa.
Yes sir.
Wenzako pia wanaenjoy kuisikiliza ijapokuwa hawasemi shaulao, si hatujali wala nini. Shaulao. Kwani wao kina nani?
Wanasemaga bana. Huwa wanasema.
Wanasemaga basi wao wanatoa sauti.
Mfano mimi naambiwa Sema sauti zao ndo ndogo.
Wao wanatoa sauti. Kwani wanaongea pole pole? Tuongeze makonzi.
Kina nani? Kina Humphrey ya?
Amefanya nani? Wataje kwa majina tafadhali.
Malizia.
Simesikia kuna watu wanaongea pole pole.
Jamaa anasema